Lusajo, wakati wako sasa kuzungumza na wanahabari, kuwaeleza wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira saa 12:30 jioni.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, maandalizi kama maandalizi yameshatimia kwa asilimia kubwa. Tunasubiri siku ya kesho itimie tuweze kukitoa kile ambacho walimu wetu walichotupatia kuweza kukitoa katika mchezo wa kesho. Lakini morali za wachezaji ziko juu, kwa maana tunaamini kila mchezaji ni anapenda kucheza mchezo mkubwa kama wa kesho, na naamini kila atakayepangwa katika nafasi atajitoa kwa asilimia 100 kuipambania timu yetu kupata pointi 3.
Asante, na nikaribishe maswali manne kwake. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza kwake, karibu.
Lusajo, kama ambavyo imeelezwa hapa kwamba mara kadhaa mmekuwa mkikutana na Yanga mnapoteza michezo yenu, labda mazungumzo yenu sasa, mkiwa mazoezini au mkiwa nyumbani kwenu kuelekea mchezo wa kesho, mnazungumza nini kuhusiana na mchezo wa kesho?
Karibu.
Tukizungumzia michezo ya hapo nyuma tuliyopoteza against wao, ninaamini sisi na benchi letu la ufundi wote tunalichukulia kama funzo kwamba kwa siku ya kesho lisitokee, na yale makosa tuliweza kuyafanya tukaweza kuruhusu hizo mechi kufungwa, na naamini kwa siku ya kesho walimu wetu wameyafanyia marekebisho kuweza kutotokea na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake. Swali la pili.
Kwa upande wenu wachezaji, mara nyingi nyinyi mmezoea kucheza pale Azam Complex, mnakwenda kucheza Benjamin Mkapa Stadium ambapo inaonekana kidogo mnapata tabu. Labda hili kisaikolojia mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mnapocheza kwa Mkapa haina tofauti sana mnapocheza Azam Complex?
Utofauti wa kucheza Complex na kucheza Mkapa Stadium, ninaamini kwa wachezaji sisi hamna utofauti wote, kwani viwanja vipo vingi vinavyotumika kwa ajili ya ligi. Ninaamini tukiwa Complex tupo nyumbani, uwanja wetu wa nyumbani, lakini tukiwa uwanja kama kwa Mkapa tunaamini pia tupo tena nyumbani, kwa maana uwanja kwa Mkapa ni uwanja mzuri, ni uwanja unaotembeza mpira vizuri. Ninaamini tutaonyesha mchezo, tunaweza kuonyesha Chamazi, tunaweza kuonyesha na pale.
Yes, karibu.
Timu yenu ni moja ya timu ambayo imeruhusu magoli machache katika ligi kuu hadi hivi sasa ni magoli 2. Inaenda kukutana na timu ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu, wamefunga magoli zaidi ya 15. Nyinyi kama safu yenu ya ulinzi mmejiandaaje? Kwa sababu Young Africans wamekuwa ni watu ambao wanafika sana golini na wameweza kufunga magoli mengi, nyinyi mmeruhusu magoli machache.
Ukizungumzia kwenye kutoruhusu kwa timu yetu, ninaamini walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana tuwapo mazoezini kuweza kutuweka katika sehemu ambazo tunazotakiwa kuwepo muda mwingi wakati tunaotakiwa kudefend. Lakini ili Yanga kama Yanga ni wana washambuliaji wazuri ambao wanaweza kukupa goli muda wote na anaweza kufunga mtu yote. Kwa hiyo ninaamini kwa defensive tuliokuwepo nayo Azam FC ni defensive nzuri ambayo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kutopata bao. Haimaanishi kwenye kudefend tuna defend mabeki peke yetu. Kudefend sasa hivi nimekuwa ni formula ya timu nzima. Kwa hiyo ninaamini timu kama timu tutafanya kazi nzuri kuweza kuzuia kutofungwa bao.
Asante sana Lusajo, na niwashukuru kwa kushiriki mkutano huu. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Shukrani sana.
Yeah. Ndugu zangu, siku ya leo tutakuwa na michezo miwili pia, tukiachana na huu ambao tumetoka kujadili hapa. Leo tuna michezo miwili kwenye uwanja wa Sokoine pale Tanzania Prisons wanawakaribisha JKT Tanzania majira ya saa 10 alasiri, lakini Tabora kwenye uwanja wa